Now, najua tuko hapa kila mtu anajiuliza, oh, nangojea kuona tutasoma nini. Kuna mtu hata hayuko sure kama tutasoma. So karibu sana. Kuna mtu hata hayuko sure kama tutafanya nini, tutasoma. So karibuni sana. Ili uweze kupata ama kunufaika zaidi hapa, ili uweze kunufaika zaidi, kitu cha kwanza is trust the process. Amini tu ya kwamba hii gari inaelekea mahali. Sisi tulikuwa tunaenda Kibwezi na hatukuwa tunajua Dua iko wapi, si ndio? Lakini tulikuwa tunaamini tutafika Dua. Hakuna mtu anajua Dua iko wapi kwa hiyo gari, lakini tulikuwa tunaamini tutafika. So hata hii gari venye imeanza hivi, amini ya kwamba tutafika. Sawa sawa? Amini, amini. Biblia inasema hapo kwa Habakkuk, amini hata kama unaona ni kana kwamba hatufiki, amini. Hata ukiona tunachelewa fanya nini? Amini. Okay. Kwa sababu itafanyika kwa wakati wake. Kuna time itafika utachoka. Kuna time itafika utaona ni kama kwani haishi. Hiyo kuchoka pia iko. It is very intentional. Tunajua utachoka. Lakini leadership journey haikuangi rahisi. So it is a lot of sacrifice. Jambo la tatu, mimi nitazungumza, mtu mwingine atazungumza, lakini jukumu la kusoma ni lako mwenyewe. So unaweza amua ukae hapa na ukule tu switi sahani na uende. Hiyo pia utakuwa tu umekuja hapa, ama ukuje na ukule lunch na uende. So kusoma ni jukumu la mtu. Kusoma ni jukumu la mtu. Mimi sitachukua knowledge niweke kwa kichwa ya mtu. Mimi nitazungumza. In the same way kila mtu hapa atazungumza wasia wake, lakini mtu ambaye anataka kusoma atachukua jukumu la kuiweka kwa akili. Also, baada ya kusoma tunaweza, of course, tutaambia watu tulikuwa seminar, St James wanakuanga na seminar, lakini ni nini mtu anaona different ndani yako? Nini mtu anaona tofauti ndani yako ambayo imetokana na hii seminar? Na hiyo inatokea kwa practice. Huwa wanasema practice makes perfect. Now, leo hata ukiona hatujavaa kanzu sana sana, so inamaanisha kidogo kidogo tutakuwa informal kidogo, tucheke cheke ili kila mtu aweze kufeel easy, kila mtu aweze kufeel like comfortable. Usiogope mtu, ni sawa sawa. So cause utajipata kwa group discussion na padri, labda unamuogopa hata huwezi ongea kwa hiyo group discussion. So tafadhali usiogopane. Aha. Najua tumekuwa viongozi, mimi nimezaliwa labda nimepata kama padri kiongozi. Obeto umekuwa kiongozi miaka sijui 40. Dimo umekuwa kiongozi, Seto nilianza kuona ukiwa karani kitambo sana nikiwa primary. So sisi sote tumekuwa viongozi at one point or the other. Kuna mwenye alikuwa hata prefect kwa shule. So sisi sote tumekuwa viongozi. Kuna kitu ambayo tunajua kwa uongozi, lakini huwa tunasema hivi, ndio ujifunze mahali kama hapa, lazima ujifanye kama yule ambaye ndiye anaanza kusoma, kwa sababu ukiwa Mr. Know It All hautapata anything. So tujiweke.